Mwaka huu tuna jambo ambalo hukuligusia, tuna uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu ni sehemu ambayo urafiki wetu huwa unapungua kidogo kati ya wanahabari na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi. Sisi huku tumejipanga kwamba waandishi wetu, wahariri wetu wakienda kwenye mikutano wamthibitishie yule anayelinda usalama kwamba hawatahatarisha kazi yake. Yaani kwamba kama ninazo simu mfukoni hivi, nikifika pale nizitoe nizishike ili ajue kabisa ni simu. Asije akafikiri kwamba namendea anayemlinda ikawa ni silaha. Kwa hiyo naomba hapa tuwe na vikao vya mara kwa mara ili waandishi wa habari wafanikishe kazi yao wakati wa uchaguzi, lakini pia jeshi la polisi na vyombo vingine vifanikishe kazi yao vizuri. Kwa kuwa umesema tutakuwa na kikao cha ndani mara tu baada ya shughuli hii, mimi naomba haya mengine tuyahifadhi, lakini kuhakikishie lolote litakalokuwa linasemwa hapa na wahariri ni kwa nia ya kujenga. Maana hii ni nchi yetu wote. Hakuna mtu anayeweza kusoma gazeti wakati ana mizigo kichwani anakimbia, au kuangalia televisheni au kusikiliza redio. Kwa hiyo katika hali hiyo tutakapokuwa, ila tutatumia lugha nyepesi kidogo, yaani tujipange. Hata mtu anazungumza jambo gumu alizungumze kwa lugha nyepesi ya kujenga, sio mtu hata ukitumia nguvu kubwa sana, kama lishatokea si lishatokea. Sasa tutafute solution jinsi gani tunatoka pale. Na tunashukuru kwa fursa hiyo ambayo tutawasilisha tulionayo, tunadhani kwamba yanaweza kusaidia